Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Kinyume na hivyo ni hatari sana Mwenyezi Mungu akiutia ulofa mbele ya macho yako. Adhabu kubwa sana hiyo. Jua Mwenyezi Mungu amekutesa mateso makubwa. Yaani ala kulli hali unapokaa mbele zinapita nyekundu nyekundu tu. Unawaza nyekundu nyekundu. Hiyo nayo ni adhabu. Ukafika pahala ukakosa muda wako kutulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi unatakiwa ujitathmini. Lakini mimi naamini Mwenyezi Mungu amezituliza sisi nyoyo zetu hapa, kwa sababu tunachokifanya ni dhikrullah, ni utajo wa Allah tabaraka wa taala. Katika siku ya jana tulizungumza kwa nini Mwenyezi Mungu ameleta habari ya Nabiyullah Musa. Tukatoa maelezo kwamba ameleta habari ya Nabiyullah Musa alayhi salam tasliyatun linabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili amliwaze mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wewe ndivyo unavyotakiwa uishi. Yanapokuja matatizo ya kiuchumi, ya msiba, soma kwa wale waliotangulia. Je, mimi ndio wa kwanza kupatikana na hili? Ukiishiwa sana pesa, fanya tathmini. Je, katika walioishiwa sana ni mimi tu? Lakini ukagundua kwamba kuna watu waliishiwa kuliko mie, hiyo itakutengeneza wewe. Kwa hiyo inakuja hii mifano ya kutajwa Nabiyullahi Musa alayhi salam ili imjenge Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema Allah tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, aya ya 15 surati Naziat, hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha. Na ukisoma katika surati Taha kule haikuanza hal ataka, imeanza kwa wau, wa hal ataka hadithu Musa. Lakini katika Naziati imekuja hal ataka hadithu Musa. Na jinsi tunavyosoma hii si mbwembwe, usije ukasema hii te shekhe anaitamka kwa mbwembwe. Hal ataka ala al-asahi, sio hal ataka, hal ataka hadithu Musa. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yuwamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hivi zimekufikia habari za Nabiyullahi Musa alayhi salam? Idh nadahu rabbuhu, pale alipomuita Mola wake, bilwadi, kwenye bonde, almuqaddas, lililotakaswa, Tuwa, liitwalo Tuwa. Narudia tena, hal ataka hadithu Musa, hivi amekufikia Nabii Muhammad maongezi na habari za Nabiyullahi Musa. Idh nadahu rabbuhu, pale alipomuita Mola wake, bilwadi, katika bonde, almuqaddas, lililotukuzwa, Tuwa, liitwalo Tuwa. Tunapozungumza bonde, Ili tuweze kuita bonde, panatakiwa papatikane sehemu mbili zilizonyanyuka. An yujada irtifaa yamina wa shimala, fa awsatuhu tusamma wadi, pale katikati yake ndiyo pataitwa wadi. Idh nadahu rabbuhu, pale alipomuita Mola wake, bilwadi, kwenye bonde almuqaddas, lililotakaswa. Jina la bonde hilo linaitwa Tuwa. Na wito huu Allah tabaraka wa taala ameusema surati Taha. Ukirejea katika surati Taha aya ya 9, ametaja habari hii ya kumuita Nabiyullahi Musa. Kule imekuja kwa mtiririko huu, wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara. Tumevuta kidogo hapo, jaizu munfasil we inni anastu, inni anastu naran la'alli atikum minha biqabas au ajidu ala an-nari huda. Hii ilikuwa ni safari ya Nabiyullahi Musa, anatoka katika mji unaoitwa Madiana, anatoka katika mji unaoitwa Madiana anarudi kwao Misri. Amefika pahala baridi limekuwa kali, na mkewe wakati huo yuko katika hatua za mwanzo za kujifungua. Historia inasema kule alikotoka aliozeshwa. Sasa anarudi nyumbani kwao, kafika pahala baridi limekuwa kali, na mkewe yuko katika hatua za mwanzo za kujifungua. Kina mama huwa wanaita mashimba shimba, kwa wale ambao hawajaoa wenyewe hawajui, lakini kwa sisi ambao kidogo alhamdulillah tunazaa, sio kwa kuzaa kwa maana ile, kuzaa kwa maana ya kuzalisha, usije ukasema shehe naye anazaa, maana nyinyi Waswahili mna matatizo. Kuzaa sio kwa maana ile, kwa maana ya kuzalisha. Sasa Nabiyullahi Musa kafika pahala baridi limekuwa kali. Qur'ani inasema idhraa nara, kwa mbali akaona moto. Faqala li ahlihi, akasema kumwambia mkewe, imkuthu, bakieni hapa. Na huu ndio utamu wa Qur'ani. Qala li ahlihi, wakati anatoa amri ya mukthi akatumia jamu. Qala li ahlihi, akasema kumwambia mkewe, imkuthu, kaeni. Kwa wewe mwingine utakurupuka utasema Mungu hajui lugha. Ameambiwa mmoja, halafu katika neno kaeni wakasemwa wengi. Tutaona huko mbele ya safari. Faqala li ahlihi mkuthu, akasema kumwambia mkewe, bakieni hapa, inni anastu nara, mimi nimeona moto. Inni anastu nara, mimi nimeona moto. La'alli atikum minha biqabas, huenda kwenye ule moto nitakuleteeni kijinga cha moto tuje tukoke hapa. Au ajidu ala nari huda, au kwenye ule moto naweza nikapata muongozo. Liannahu kana kad dhalla at-tariq, kwa sababu Nabiyullahi Musa alikuwa amepotea tayari njia, na kilichomsababisha apotee njia ni yale matukio aliyoyafanya kabla hajakimbia Misri. Aliua mtu. Sasa wakati anarudi lazima apite njia zenye usalama, huenda lile jambo bado liko mbioni, anatafutwa. Lakini katika kubadili njia Akawa amepotea. Na ndiyo maana katika maneno haya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akasema, au ajidu ala nari huda, au huenda kwenye ule moto nitapata mwongozo, mtu wa kunielekeza. Ukitaka kuelekea Misri, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Kwa sisi tuliyotembea sana katika miji ya Usukumani, bahati yako nzuri uwe hujakutana na Wasukuma alafu unatembea kwa miguu. Ukiwa unaenda Magu ala sabili almithal, yani sasa hivi uko hapa lakini unaelekea wapi? Magu. Ukamuuliza Msukuma, anakwambia si mbali, unaendaenda tu unafika. Ndio kanuni yao sheikh. Kama hujakaa na Msukuma hiyo nakupa, chukua. Unaendaenda tu, ukiinama hivi ukipanda umefika. Wasukuma wapo humu, wanajua hilo. Shekhe, utatembea wewe utabaki kumtukana yule Msukuma. Yaani hapa ndo ananiambia unatembea tembea tu umefika. Sasa hii ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo lazima tujue, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Mungu katufanya mataifa na makabila tu tunajuana. Ukimuuliza Msukuma unaenda Misungwi, anakuambia shekhe ni hapo tu. Ukiinama, ukipanda, ukikata kulia umefika. Sasa hilo na wewe chukua leo. Sasa Nabiyullahi Musa anakwenda kwenye ule moto, anawaambia huenda mimi nitakuleteeni biqabas, kijinga cha moto, au ajidu ala nari huda. Falamma ataha nudiya ya Musa, alipofika kadiri anavyosogea anahisi ni moto, anakuta ni mwanga mweupe, si nuru min nurillah, kinachowaka pale ni nuru katika nuru za Allah tabaraka wa taala. Falamma ataha, alipofika tu, nudiya ya Musa, akaitwa ewe Musa, inni ana rabbuka. Haivutu hiyo eh? Ukiangalia katika misafu yenu kuna kasikne juu eh? Kasifuri kana kuonyesha hapa usivute. Kasikne sio kama sikne tulizozizoea. Hako kasikne kana kuambia hapa ola, alifu hii usiifanyie kazi. Inni ana rabbuk, pita hivyo eh? Fakhla'na alayk innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Amefika hapo anaambiwa inni ana rabbuka, mimi ndiyo Mola wako. Katika mitume waliopata bahati ya kuzungumza na Allah tabaraka wa taala ni Nabiyullahi Musa. Na ndiyo sisi wenye kufunga tunaambiwa Mwenyezi Mungu wakati anasema na Musa, bainahu wa bainahu 70,000 hijab. Wakati Mwenyezi Mungu anazungumza na Musa, kati yao kulikuwa kuna pazia, vizuizi 70,000. Pamoja na kwamba anasikia sauti, lakini kulikuwa kuna kingo 70,000. Lakini wewe uliyefunga leo, unapofika ule muda wa kuftari, adhana inatoka, Allahu akbar, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anaondoa zote zile pazia, inabaki hii moja. Sasa ni muda wa kuomba huo. Ya Rabbi, mimi mja wako na matatizo mengi. Ya Rabbi, mke wangu miaka 10 sasa hazai. Ya Rabbi, mwaka wa 5 leo namuuguza mama yangu. Tupe njia ya ufumbuzi, tumtibu aweze kupata shifa. Huu ni muda wa kuomba, sio muda wa kugombea uji na tende. Leta uji, leta, leta. Adhani tu, leta. Wewe, lete kombe hicho. Yaani fujo tupu. Na ndio tukaambizana tukae darasani ujue faida ya kile unachokifanya. Unapofika ule waktul iftar, zile pazia zilizokuwepo kwa Nabii Allah Musa, Mwenyezi Mungu huwa anaziondoa, anabakisha moja. Ni pahala sasa wewe pa kusema na Allah tabaraka wa taala. Shika tende yako, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi kazi nimekuwa kila siku mtu wa kupiga mizinga. Turudi kwa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam.
Falamma ataha, alipoufikia ule moto, nudia, aliitwa ya Musa, ewe Musa, inni ana rabbuka, hakika mimi ndiye Mola wako, fakhla'na alaik, vua hiyo mikarawanda hiyo, vua viatu hivyo, innaka bilwad, hakika wewe uko katika bonde almuqaddas, lililotakaswa, Tuwa, liitwalo Tuwa. Sasa katika Naziati Mwenyezi Mungu akasema hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas Tuwa. Na hapa Nabiyullahi Musa alisema imkuthu min itlaqi alkulli wa iradati aljuz'i. Haya ni katika mambo ya lugha ya Kiarabu. Mtu anaweza akatumia kitu kizima lakini analenga kitu kimoja katika kile kitu kizima. Anaweza akatumia neno kichwa lakini anakusudia pua. Rejea maneno ya Allah tabaraka wa taala pale aliposema wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Pale Nabiyullahi Musa alipomkamata ndugu yake Harun, Qur'ani inasema wa akhadha bi ra'si akhihi, alikikamata kichwa cha ndugu yake, yajuruhu ilaihi, akikikokota kuelekea kwake. Lakini ma akhadha ar-ra's bal akhadha al-udhun. Sikio anamkokota, alimkokota kutumia nini? Sikio. Lakini Qur'ani ikaripoti wa akhadha bi ra'si akhihi. Na hii ilikuja baada ya lile tukio Nabiyullahi Musa amewaaga Bani Israili, wameokolewa na Firaun, akawaambia jamani, mimi naenda kusema na nani? Na Allah tabaraka wa taala, lakini safari yangu itatumia siku 30. Basi wakamwambia fanya mwambia ahlan wa sahlan, wewe nenda, si utatukuta inshallah biidhnillah, nenda. Kaondoka Nabiyullahi Musa. Ndio ile safari Qur'ani inasema wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 laila. Alipofika kule ili aseme na Mungu, Nabiyullahi Musa alikuwa anafunga kwanza, na aliambiwa afunge siku 30. Na ndio nyinyi mnaambiwa kama kutiba ala alladhina min qablikum. Yeye kusema na Allah tabaraka wa taala aliambiwa afunge siku 30, yuko katika bonde takatifu na akavumilia hilo. We uko mjini, una TV, una simu, unapishana na magari, unazungumza na watu, lakini unaona ni kazi kubwa. So mkali kweli. Lakini yule alienda kule yuko peke yake na hamna nyumba, na akavumilia hilo. Na ndio watu wa tarika wanasema ndio kupondwa pondwa kwenyewe, kufinyangwa. Hauwezi kuwa jeuri kwa wenzio hata siku moja ukipitia mazingira haya. Huwezi kuwa na kiburi. Kakaa siku 30 zimeisha, wa atmamnaha bi ashri, Mungu anamuongeza 10 zingine, ikawa 31, 32, 33. Wale kule wanasubiri, wanamfuata Harun, wanamwambia shekhe, imekuwaje? Mbona zimezidi? Jamaa aliondoka hapa akasema anaenda kwa Mungu kuzungumza naye na atakuja na sheria. Sasa leo siku ya 34 Harun anawapanga tu, Shekhe subirini, jamaa atafanyaje tu? Atakuja. 36, 37, 38, kuna au upuzi huu. Wakatengeneza Mungu wao wakaanza kuabudu. Ndio kanuni ya binadamu. Binadamu sio wavumilivu. Huwezi kujua kule kwa yule unayemsubiri limetokea lipi. Hasa si mashehe tunatukanwa sana. Awe jamaa anataka kuoa alafu imefika ndoa baada ya dhuhuri, alafu inafika saa 7:30, saa 8 kasoro, saa 8 kamili. Mashehe Waswahili sana hawa. Tena ile ile saa 8 kamili wanaanza, hauna namba ya shehe mwingine hapa. Sasa kama wewe ndio ulipata dharura mjini, kuna jamu, waziri anapita, ndio unafika pale unakuta tayari jamaa kaisha pigishwa goti, wewe ndio umesimama, ndio shehe mwenyewe umechelewa na jamu, unakuta tu uzawijuka ala ma amara Allah bihi. Jambo linaenda.
Hawana shida, watu sio wavumilivu. Ndivyo walivyokuwa Bani Israeli. Inawezekana akatuambia 30, 31, 32, 33, haiwezekani. Tutafuteni muafaka mwingine, tafuteni Mungu mwingine. Mimi naweza. Akajitokeza mtu mmoja, mimi nitakutengenezeni, huyu hapo. Biashara ikaanza. Nabiyullahi Musa alayhi salamu anakuja anamuuliza, kitu gani kimekuzuia we Harun kunifuata baada ya kuona hawa wanapotea? Kamkamata akaanza kumkokota. Sasa haya ndiyo matukio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaelezwa kwa ajili ya kuliwazwa. Ukiona matatizo yamekuandama, wapo wenzio wana matatizo kuliko yako. Wewe leo unahangaika na hela, kuna mtu anahangaika na afya. Ana mwezi wa 4 yuko kwenye oksijeni, jicho limetoka, mdomo kaachama, hajui anayeingia, hajui anayetoka. Lakini eti wewe umekuwa hata darsa halina maana, unakasirika, vurugu tupu, ukisalimiwa umenuna, utafikiri wale waliokusalimia ndio wamekunyima pesa. Haya matatizo madogo sana. Tustahimili tu, Mwenyezi Mungu ataleta. Kwa hiyo Qur'ani inatuambia idhnadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa, na ndiyo nabii pekee alitajwa kwa wingi sana, au ametajwa kwa wingi sana katika Qur'an. Watu wa mahesabu na watafiti manabii, ametajwa mara 136 kwenye msahafu, na ametajwa kwa wingi kutokana na mafunzo kwenye msahafu, na ametajwa kwa wingi kutokana na mafunzo yanayopatikana katika visa vyake. Na ndio ujue sehemu ya maisha, wewe unaweza ukaenda pahala unajua kabisa mimi nakwenda pale naenda kupiga hela, usikutane na hela ukakutana na mke. Ndio maisha. Yeye alikuwa anakimbia baada ya tukio la kuua, lakini kenda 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 kakutana na mke, amemaliza kuoa anakutana na utume. Ndio maisha, wala usilaumu katika hilo. Unaweza ukaenda pahala umekusudia iftari, ukakosa iftari, ukapata daku. Maisha. Sasa ukishajua maisha ndivyo yalivyo, huwezi kuumia. Lakini kama we hukubaliani na hili, kila siku utafanyaje? Utaumia. Ndiye nabii ametajwa kwa wingi katika Qur'an, katajwa mara 136. Ukisoma surati al-A'raf peke yake Mwenyezi Mungu amemtaja mara 21 ndani ya surati al-A'raf. Na ukisoma surati al-Qasas kamtaja mara 18. Na ukisoma katika surati Taha ambayo tumechukua kama reference hapa, ametajwa mara 17. Na ya mwanzo kabisa ni hii, wa hal ataka hadithu Musa. Hiyo ndio ya kwanza. Nyuma yake zinakuja 16. Na ukisoma Bakara kamtaja mara 13. Watu wachukue mifano kutoka kwake. Ukisoma surati Yunus amemtaja mara 8. Na ukisoma surati Shuarai kamtaja mara 8. Ukisoma surati Ghafir kamtaja mara 8. An-Nisa amemtaja mara 3. Kwa hiyo ukienda na mtiririko huo mpaka katika surati Naziati tuliyoko leo amemtaja mara 1. Wahal, sio wahal, imeanza hal. Hal ataka hadithu Musa. Hii Musa huwezi kuikuta tena mpaka Naziati inaisha. Na khitami yake ni surati al-A'la, sabbih isma rabbika al-a'la, pale alipohitimisha sura kwa kusema inna hadha la fi suhufi al-ula, Suhufi Ibrahima wa Musa. Kwa hiyo ukitoka Sabihi Isma uje huku mpaka kul a'udhu birabbin nas, unaweza usimpate kabisa. Na jumla yake Mwenyezi Mungu amemtaja mara 136. Sasa kuna mtu mmoja alikuwa haelewi kwamba hii Qur'ani, akajua basi imamu anafanya upendeleo, na yeye ni katika wafadhili wa msikiti. Kila Ijumaa, unajua Sabihi Isma inasomwa sana Ijumaa, labda siku hizi kwa sababu wasomi wengi, lakini enzi za wazee wetu siku ya Eid au Ijumaa lazima utasikia imamu anatiririka tu, tena kwa sika nzuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almara. Mpaka unaiswali Idi unahisi leo ni siku ya Idi, eh? Lakini leo unatuswalisha Idi na hawande. Hebu turudishe kule kwenye sika. Faja'alahu ghuthaan ahwa sanuqri'uka fala tansa. Sasa imamu kila akisoma akifika kule mwisho, inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Sasa mbona imamu unanitenga mimi? Kila siku namtaja Ibra, kila siku namtaja Musa. Mbona mimi uredi uniweki? Na wakati na mimi natoaga michango, yani yeye anahisi kwamba eti hawa ni wale wafadhili wa msikiti. Oh. Hawa ni mitume. Hizi ndio fikra za kibinadamu. Hata mimi wakati nakuwa nilikuwa nikiishi na wale watu wa Muridi. Wana nyimbo yao wale watu Muridi, eh? Ndoa Saidi, ndoa Saidina Muhammad. Unakumbuka eh? Kwa watu waliokuwa zamani hii wanaikumbuka. Sasa mimi fikra yangu ikawa inaniambia mwendo wa Saidi, huyu ni Saidi na Muhammad. Walikuwa wanatembeaje hawa? Nikawa naumiza kichwa sana. Hawa walikuwa wakitembeaje hawa? Kumbe mwendo wa Sayyidina Muhammad. Unaona hayo maneno? Sasa wakati mwingine unaweza ukaumiza kichwa, kumbe majibu shekhe ukimuuliza mwenzio anakusaidia tu kwamba hili liko hivi, liko hivi. Sasa kuna watu wengine hata huenda leo hawaelewi. Sasa tunawasaidia na hili mwendo wa Sayyidina, yani mwendo wa bwana wetu nani? Muhammad. Sasa mimi nilikuwa nikiona wale wa muridi wakitembea huku wakirukaruka, najua ndio Sayyidina Muhammad alikuwa anatembea hivyo. Kumbe nilikuwa naenda wrong. Kwa hiyo insha Allah turudi katika maneno ya Allah tabaraka wa taala. Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa. Katika Naziati Mwenyezi Mungu alimwambia idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni, hakika Firauni amechupa mipaka. Lakini ukirudi katika surati Taha alimwambia wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, mimi nimekuchagua. Wa ana ikhtartuka, mimi nimekuchagua. Fastami', sikiliza kwa makini, ma yuha, yale unayofunuliwa. Kwa hiyo ni vizuri wenye msahafu tukawa tunaenda pamoja. Unajua hii ni Qur'ani, inaweza ikawa wa ana, we ukasema fa ana ikhtartuka. Niko sawa eh? Wakati mwingine somo inapokutana na maneno ya Mungu na kufasiri na kadhalika, unachanganyikiwa. Kuna mtu mmoja yeye njaa ilimchanganya siku moja, alikuwa anasoma surati Luqman, soma surati Luqman akasema wa idh qala Luqmanu libnihi ya bunayya, ikamuona hapo akapita kushoto, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Akaona huku nenda wapi? Badala kupiga reverse akaingiza gia nyingine akasema wa akidu kaida famahili. Hii si wasamai wa tariki tena huku nimetokea huku. Sasa haya ndio mambo.
Kwa hiyo tuwe pamoja jamani, tukumbushane kumbushane. Wakati mwingine saumu ikisha chachamaa, unaweza kujikuta unaleta vitu vingine ambavyo havipo. Haya, sheikh waje huyu. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Nabiyullahi Musa, wa ana ikhtartuka, na mimi nimekuchagua leo kwamba we ni mtume wangu. Ulul azmi minar rusul, katika mitume wakubwa ni Nabiyullahi Musa alayhi salam. Fastami', akatumia neno istimai kama ilivyokuja katika Qur'an, wa idha quri'a alqur'anu fastami'u, na ndio akatumia hapa wa anakhtartuka fastami' lima yuha. Wa min alma'lumi anna ziyadata fi mabniyi alkalima tadullu ala ziyadati fi ma'naha. Ukiona kuna sehemu maneno yamezidi, jua pia na maana imefanyeje, imezidi. Allah aliposema fastami' hakumwambia fasma lima yuha. Neno istimai anataka al-isghau, kwanza utulie, wal istimaa, kisha ndio uanze kufanyaje, kusikiliza. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, wa idha quria al-Qur'an, inaposomwa Qur'an, fastami'u lahu, isikilizeni kwa kutulia, wa ansitu, na mnyamaze, la'allakum turhamun. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika surati Taha anamwambia wa ana ikhtartuka, na mimi nimekuchagua we Musa, fastami' lima yuha, sikiliza ninachokufunulia. Katika Naziati alimwambia moja kwa moja idhhaba ila firauna innahu tagha, ndivyo ilivyokuja. Na ukirejea katika Taha alipopokea ujumbe sasa, nenda kwa Firaun innahu tagha, Firauni amechupa mipaka. Kuna vitu aliomba. Sisi tunaogopa, ya Rabbi, tukienda kule tutakutana na shambulizi kali au kutufanyia ujeuri. Mwenyezi Mungu akamwambia utakwenda. Katika surati Taha alimwambia idhhab anta wa akhuka, nenda we na ndugu yako Harun. Na hii ni dua aliomba, waj'al li waziran min ahli Haruna akhi, unanituma kule nipe msaidizi, mimi namjua Firauni. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia idhhab anta wa akhuka biayati. Taha 42 utaipata hiyo eh. Tena akamwambia wala tania fi dhikri, wala msichoke kwenye kunitaja. Nendeni mkafanye dawa, lakini wala tania, wala msichoke fi dhikri, katika kunitaja mimi. Miongoni mwa silaha kubwa zinazoweza kukufanya we ufikie malengo ni adhkari. Chochote kile unachokifanya, pembeni yako uwe na dhikrullah, ufanye adhkari. Bila adhkari kazi itakuwa ngumu sana. Hata wewe unapoambiwa subiri hapo, tunataka tukufanyie testi kama we ni dereva, halafu umekaa umezubaa tu pale kwenye benchi, hujui hata dhikri, jambo litakuwa gumu. Leo uko dukani kwako unasubiri wateja, huna hata dhikri. Tazama Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyowafunza maswahaba. Mwenyezi Mungu amewafundisha maswahaba walipokuwa wakienda jihadi, anawaambia ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha tena kathiran la'allakum tuflihun. Alikuwa akiwaambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha laqitum fi'ata, mkikutana na kundi la makafiri, fathbutu, kwanza muwe ngangari, na ule ungangari wenu msijiamini tu, wadhkurullaha kathira, na mumtaje Mwenyezi Mungu sana. Jambo lolote unapolipambania, basi hakikisha ndani yake Kuna dhikrullah, wadhkurullaha kathira, mumtaje Mwenyezi Mungu sana, la'allakum tuflihun, ili muweze kufanikiwa. Sasa Nabiyullahi Musa alayhi salam anatumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kwa Firauni, yeye na Harun, anaambiwa wala tania fi dhikri, msichoke kunitaja wakati mnafanya kazi hii. Kazi yoyote unayoifanya haina dhikri, haina uradi, hiyo kazi itaharibika tu. Na watu wa tasawuf wana maneno yao, wanasema man la wirda lahu fahuwa qirdu, mtu ambaye hana hata uradi, yani maisha yake hana hata uradi. Wewe unasomaga nini? Ah, mimi mpaka nikutane nazo kwenye swala. Maana kuna watu wako namna hiyo, yani yeye Qur'ani yake kasoma ni kwenye swala, tasbihi yake ni kwenye swala, takbiri yake ni kwenye swala. Emu toka pahala hapo utengeneze uradi maalum, kwa sababu asiyekuwa na uradi hana tofauti na nyani. Lakini msiseme tu shehe leo katutukana. Ndivyo wanavyosema watu wa tasawuf wenyewe. Tengeneza kaida, uwe na uradi. Uradi ziko nyingi sana. Katika darsa zilizopita tumefundishana la haula wala quwwata illa billah. Hata yenyewe huijui hiyo. Na tukasema huwa inafungua milango iliyofunga. Hii la haula wala quwwata illa billah. Na hii la haula wala quwwata ndiyo Nabiiullah Ibrahim alimuhusia Mtume Muhammad, waambie umma wako wapande miti peponi, udongo wake ni mzuri na kipandio chake ni la haula wala quwwata illa billah. Fanya hata mara 50 basi, kama mambo magumu yakisha kuwa magumu, baada ya wiki njoo niambie shekhe, nimefanya ile lakini mambo magumu, kuna nini? Tukae. Na ndiyo tukasema kwamba tukipata nafasi baada ya Ramadhani, walau tupate darasa ya siku moja kwa wiki, tuwe tunashauriana mambo humu. Watu wanaharibikiwa mambo na hawana njia ya utatuzi wa mambo. Sasa miongoni mwa vitu vinavyosaidia kufanikiwa mambo ni dhikrullah. Mwenyezi Mungu aliwaambia maswahaba wa Mtume walipokuwa wakenda jihadi, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Tuko katika akhiri zamani, kama swali lilivyoulizwa na mzee wangu Sheikh Mtunzi, tuko katika zama za mwisho, na wanawachuoni wakazigawa ashratu saa, dalili za kiyama, wakazigawa katika sehemu mbili. Kuna ashratu sughra wa ashratu kubra. Kuna dalili ndogo ndogo na kuna dalili kubwa kubwa. Katika ashratu saa zipo sughra, zipo kubra, na zingine alizitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi. Watu wengi sana wanaifahamu hadithi hii iliyopokelewa na Sayyidina Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu. Yeye anasema bainama nahnu julusun inda rasulillahi dhata yaumin, siku moja tulikuwa tumekaa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ittala alaina rajulun shadidu bayadi thiyab, mara alitokeza mtu ana nguo nyeupe sana kama yako Sheikh, nyeupe sana, shadidu sawadi sha'ri, nywele nyeusi sana, la yura alayhi atharu safar. Huyo mtu mgeni, lakini tukimwangalia hatuoni kama ametoka safari. Uarabuni zamani ukitembea kilomita 200, kilomita 200, 250 mpaka 300, ukija watu wanajua huyu ametoka wapi, ametoka safari huyu, kwa lile jangwa na vumbi lake. Lakini huyu tola alaina, amekuja kwetu, alama zote hizi kuonyesha kanzu yake labda imechakaa, no, nywele zake labda zina vumbi, hapana. Wala yaarifuhu minna ahadun, tukiangaliana, je, kuna mtu anamjua huyu? Wote tukajikuta yule mtu hatumjui.
Wala yaarifuhu minna ahadu, hakuna anayemjua katika sisi. Yule mtu kaja, hata jalasa ila nabii, mpaka akakaa kwa Mtume Muhammad sallallahu, kamlenga Mtume moja kwa moja, katuvuka sisi wote. Kama hapa tunavyotoa mfano, aje mtu moja kwa moja aje akae mbele yangu hapa, mkimtazama nyie wote hamumjui. Akaja mpaka kwa Mtume Muhammad, fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, akasogeza na kuchegemeza magoti yake kwenye magoti ya Mtume Muhammad, yani akakaa na Mtume opposite. Na ulama wakasema ndiyo adabu ya mtu mwenye kusoma, lazima akae hivyo. Sio mwalimu anakufundisha wewe umeangalia kule. Katika adabu dirasa sivyo. Hii alikuwa akiwaonyesha maswahaba adabu ya mwalimu na mwanafunzi wakaeje. Kisha akaweka mikono yake ala fakhadhaihi, juu ya mapaja yake. Faqala ya Muhammad akhbirni anil Islam. Alipofika akasema, e Muhammad, niambie Uislamu ni nini? Mtume akamwambia, Uislamu bana ni kutoa shahada. Usijibu yale maneno ya kihuni kihuni kule kwamba inategemea na ukubwa wa msikiti. Hayo maneno ya kihuni tu, eti nguzo za Uislamu ngapi inategemea na ukubwa wa msikiti. Maneno ya kihuni tu. Akasema Uislamu ni kushuhudia kwamba Allah ndio Mungu na Muhammad ndio mtume, na kuswali na kutoa zaka na kufunga na kuhiji. Anamaliza anamwambia akhbirni anil iman, niambie imani. Antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Huyu mtu anauliza kwa mtume, anamwambia akhbirni anil ihsan, niambie ihsani ni nini, wema ni nini? An ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Alipojibiwa haya maswali akamwambia mtume akhbirni ani saa, niambie kiyama lini. Ndio maana tunasema tuko kwenye dalili za kiyama. Akhbirni ani saa, niambie kiyama lini. Mtume anasema mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, mbona mimi naona anayeulizwa hawezi kuwa mjuzi kama muulizaji. Mtume akashtukia hilo, eh? Huyu anayeniuliza huyu sio mtu wa kawaida. Ndio uwe hivyo, wakati mwingine uwe vizuri. Wakati mwingine unaweza ukaenda kununua vitumbua vya mtu, kumbe anapikia mkono wa mtoto, unaona upawa. Haya mambo yapo Sheikh. Sheikh Saba, yapo haya. Unaona mtu anapika vitumbua, kumbe anapikia mkono wa mtoto. Uwe vizuri na wewe kwamba huo mkono wa mtoto, chukua ule pale upawa. Atakuheshimu. Sasa inafika hatua wakati mwingine mtu paka anakufuata darasani anakufanyia hivi. Afu uone boya. Wallahi dunia ina mambo hii. Ina mambo. Niliwahi kushuhudia jambo mimi wakati nasoma. Bwana mmoja alikuwa ana vipe. Tukisema vipe watu wa Roma wanajua eh? Vipe, wana vipe vyake vingi sana. Mitumbwi. Huku mitumbwi kuna nasema vipe. Kwa hiyo watu wakitoka na yale makarabai yao usiku wanarudi, anafika pale kama za kuuza ni dagaa atauza pale pale, kama ni migebuka atauza pale pale. Akimaliza anachukua karabai yake moja anapandisha nyumbani. Siku moja akaja mtu mmoja tukamwambia, akanisaidie na mimi mgebuka. Akamwambia, hamna vya bure hapa. Yule mzee kumbe anajua mambo yule. Sio kawaida. Akamsubiri kesho yake, anapandisha nyumbani ile saa 6 za usiku, anafika chini ya mwembe, akasikia kuna kitu kimempiga kichwani. Yule bwana akageuka akahisi labda kuna embe limefanyaje? Limedondoka, lakini haoni embe. Akaona da, Yawezekana kuna limekimbia mbali, labda lile embe, acha niendelee na safari. Akipiga hatua moja anapigwa konzi nyingine. Akageuka hakuna mtu. Ona la ilaha illallah, hii nini tena? Ngoja niongeze spidi. Kwa hiyo alivyokuwa akiongeza spidi ya kutembea, na ndiyo konzi zilikuwa zinakwenda kwa spidi hiyo. Qiswatun waqi'. Hili jambo shekhe limetokea, wewe utakuwa unaona labda haya mambo ni fix, shekhe kaamua kutupiga leo. Mimi siwapigi leo, nakupeni live hii. Yaani kadiri alivyokuwa akiharakisha na ndivyo alivyokuwa akipigwa makonzi. Yaani ukiharakisha ndio inakuja kaya, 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 kaya. Ukienda slow unapigwa moja moja. Kwa hiyo chagua unatembeaje. Sasa uwe vizuri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaulizwa na Jibril, mata saa, niambie kiyama ni lini? Anasema mal mas'ulu anha bi a'lama minasaili, anayeulizwa hawezi kuwa anajua kuliko muulizaji. Naamini muulizaji anajua kuliko mtu anayeulizwa. Qala Jibril akamwambia Mtume, fakhbirni an imaratiha, niambie dalili zake. Kama hujui kiyama lini, nipe dalili. Qala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, antalidal amatu rabbataha, ni mtumwa kuzaa bosi, mtumwa kuzaa bosi. Moja. La pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa antara alhufatu, wa antara alhufata bilfathi, yote inawekewa fatha kwa sababu ni mafaul. Wa antara alhufata alurata alala. Mtume ameeleza sifa tatu hapa. Wa antara alhufata, alhufata alladhina yamshuna bighairi hidhai, utawaona watembea peku, utawaona watembea peku. Shika hiyo moja. Alurata, wakauchi, mbili, shika hiyo. Alala, malofa, tatu, shika hiyo. Utakapowaona watu wa aina hii tatu, yatatawaluna fil bunyan, ndiyo sasa leo wanashindana kujenga majengo marefu. Ni katika dalili ya kiyama. Unadhani mjini sasa hivi wanaojenga magorofa ni wewe uliyezaliwa hapa? Mtume katika hadithi amesema riaa ashai, waliokuwa wakazi yao kuchunga tu mang'ombe, chunga tu ng'ombe. Lakini leo ndio wako mjini. Ukifika pale unakuta Masunga Guest House, gorofa ngapi kwenda juu? 6. We Mswahili wa umu upo tu unapanga machungwa, unakula nazi. Katika dalili za kiyama utakapowaona wale watu waliokuwa wakikaa vijijini, hufa yamshuna bighairi hidha, walikuwa wanatembea bila viatu, ndio tunawaita washamba. Sijui unanielewa vizuri. Ura, yani uvaaji wao ulikuwa hovyo, wanajifunga vitambaa tu mbele wanaziba, nyuma wanaziba, maisha yanaenda. Alaala, waliokuwa mafakiri kimtazamo wa kimaisha, wanalalia ngozi. Utakapowaona sasa hawa yatatawaluna fil bunyani, ndio sasa wanatikisa mji. Ni katika dalili za nini? Za kiyama. Tulikuwa tunafungua kidogo ashrati saa. Mtu anaweza akakwambia ala sabili liikhtisari, katika njia tu ya kufupisha, magorofa ni dalili ya kiyama, lakini amechukua huku katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi wanaowini mjini ni wale wanaotoka kule mavijijini, walikuwa walimaji, hawajui viatu ni nini, hawajui kitanda ni nini, hawajui feni ni nini, hawajui chipsi ni nini, lakini leo ndo wamekamata mji. Min ashrati saa, hilo ni katika dalili za nini? Za kiyama. Kwa hiyo tukiziona hizi dalili tujiandae. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuambia maswahaba kwamba bu'ithu baina yadai saa kahataini, bu'ithu baina yadai saa, mimi nimetumwa mbele yangu ndo kuna kiyama hapa. Kahataini, Yani ni kama hivi vidole viwili vilivyofatana, yani umbali wake kutoka kwangu mpaka kiyama ndio hivi. Sasa tukiyaona haya matukio yanaanza kujitokeza, moja katika dalili za kiyama ni kuwaona wale waliokuwa sasa wanakaa vijijini ndio wanakuja kuukamata mji, min ashrati saa. Na kesho tena Mwenyezi Mungu akijalia tutataja dalili zingine, na hizi ni katika dalili ndogo ndogo za kiyama. Tutakwenda tutataja mpaka kubwa. Kwa hiyo hatutofunga darsa isipokuwa lazima tutaje ashrati saa kama alivyotuuliza shekhe wetu Shekhe Mtunzi, ili kusudi tusije tukakata darsa tukaishia kutaja dalili za kiyama peke yake. Kwa hiyo mzee wangu, moja katika dalili ni hiyo. Utakapowaona sasa watu kule walikuwa hawajui kuchamba, maana vijijini kwenyewe hata choo hawana, na ndio maana ikaja ile lugha kuchimba nini? Kuchimba dawa. Asili ya ile lugha, wazee wetu walikuwa hawana vyoo. Sasa akitaka kutoka ili azuge, msione kama huyu anaenda kufanyaje, kukata gogo, anabeba na nini? Na jembe. Anawaambia wanangu, naenda kuchimba nini? Dawa. Nyie vijana mnajua hilo? Hamjui. Kwa hiyo lazima mkae hapa tuambizane, usije ukawa unafika tu kwenye kituo, haya mchimbe dawa, mchimbe dawa, hujui asili yake nini. Asili yake ni wazee na busara zao. Walikuwa mzee akibanwa anamwambia wageni, anatoka kidogo na jembe lake. Sasa utakapowaona wale ndio wanakuja mjini sasa, ndio wenye kutumia vyoo vya kuflash, ni ashratu saa. Ndio maisha ya zamani yale. Akitoka na jembe anapiga jembe lake, anajisaidia, anafukia na jembe, anarudi. Kwa hiyo insha Allah nadhani shekhe amefika. Tutoe viatu vyetu, wale ambao viatu vyetu tunahisi vitaroana, ili turudi tupate nasaha kwa shekhe katika dalili za kiyama. Naam, shekhe anatuomba udhuru leo, basi moja kwa moja tutaingia katika dua, maana sasa hivi tumebakiza dakika 5 tu tufike saa 12 kamili. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.